Uinjilisti umekuwa sehemu muhimu ya kwaya hii. Kupitia nyimbo mbalimbali zilizoimbwa wakati wa mikutano ya hadhara, Kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge limeweza kuanzisha makundi mbalimbali ambayo baadaye yamekuwa makanisa yanayojitegemea ikiwemo Ushindi, Lugalo, Mbezi Beach, Mbezi Juu, Tegeta, Bunju, Zinga, Kerege, Mabwepande, Kiharaka, Mpiji Darajani, Mji Mpya Mabwepande, Amani, Kimele na Vikwawe na Bagamoyo yote ikiwa ukanda wa barabara kuelekea Bagamoyo.
Kwaya ya kanisa la Mwenge imeshiriki katika kueneza ujumbe na kuanzishwa kwa makundi mbalimbali ya kanisa hili. Karibu makanisa yote yaliyoko kwenye ukanda huu wa barabara ya Bagamoyo yametokana na kazi iliyokuwa inafanywa na kanisa la Mwenge pamoja na kwaya ya kanisa la Mwenge. Hili ni jambo la kujivunia na la kumshukuru Mungu.
Hata walipokuwa kwenye safari ya mburudisho kwenye mbuga ya wanyama Mikumi mkoani Morogoro, hawakusita kufanya uinjilisti.
Tukiwa katika ziara ya kutembelea mbuga za wanyama na kujifunza mambo mbalimbali juu ya mambo ambayo Mungu ameutendea ulimwengu, tulitembelea mbuga ya Mikumi. Hii ilikuwa ni mwaka 2002, na pale tulishiriki katika ujenzi. Tulishiriki kwa namna gani?
Kanisa la Waadventista wa Sabato Mikumi walikuwa wakisali kwenye mazingira yasiyoridhisha, kwani walikuwa wakisali kwenye kanisa la Mabanzi.
Hilo jambo lilitugusa sana kwamba sisi tunasali kwenye kanisa zuri, wenzetu wako kwenye kanisa la mabanzi.
Wanakwaya ambao wengi walikuwa wanafunzi na wanavyuo, tulifanikiwa kuchanga 30,000 ambazo zilisaidia katika ujenzi wa lile kanisa, na ile ikawa ni sehemu ya uinjilisti mkubwa sana ambao umefanywa na kwaya kanisa.
Na mara ya pili tena tulivyoenda tulikuta tayari kanisa limejengwa zuri sana. Tulisema kule ni kijijini, tunafanyaje? Tulikusanya huku nguo, viatu, kanga, vitenge na nini. Tulikuwa na marobota kama manne, tukawapelekea pale kanisani, tukawakabidhi. Walifurahi sana, lilikuwa ni jambo la kuwagusa, liliwagusa sana.
Wajuzi wa mambo wanaeleza kuwa miaka 25 ni miaka ya kijana aliyemaliza elimu ya chuo kikuu na yupo tayari kuingia kwenye soko la ajira. Naam, unaweza kusema kuwa mwaka 2006 kwaya ya Mwenge ilikuwa imeshapevuka, kwani ilikuwa ikiadhimisha jubilee ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Tukio hili lilipaswa kufanyika mwaka 2005 ila lilisogezwa mbele na kufanyika mwaka 2006.
2006 tulisherehekea miaka 25 au kwaya iliadhimisha miaka 25. Kwanza kanisa liliunda kamati kwa sababu haikuwa tu jambo la kwaya peke yake, kanisa lilibeba hiyo shughuli. Kamati hii ilikuwa chini ya mwenyekiti alikuwa Profesa Msafiri Jackson akisaidiwa na mzee Rajabu Kiravu ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa. Kulikuwa na marehemu mzee Lukwaro, kulikuwa na waziri Barnabas, kulikuwa na mshuhuda Wilson, alikuwepo Mdingi, alikuwepo Sara Rafael ambao kipindi hicho ndo alikuwa mwenyekiti wa kwaya. Kulikuwa na Esther Wansinyo, nilikuwepo mimi, Dani Maganga. Kwa kifupi, kwa uchache ni alikuwepo pia Bana Kisuka. Hayo ndio ilikuwa kamati ya maandalizi. Tuligawana majukumu mbalimbali na tuliyafanikisha vizuri. Na ili kuifanikisha, ili kuifanya iwe nzuri, kwaya ilishirikisha kwaya nyingine mbili, kwaya ya Ubungo Hili hapa Dar es Salaam na kwaya ya Morogoro mjini. Kilichotokea ni kwamba tulijifunza nyimbo kwa pamoja, nyimbo kadhaa. Mwenge walitoa nyimbo, Morogoro walitoa nyimbo, Ubungo Hili nao wakatoa nyimbo. Walimu wetu wakawa wanazunguka wanafundisha, mwalimu wa Ubungo anapiga Mwenge, wa Mwenge anaenda Ubungo, wa Mwenge anaenda Morogoro, wa Morogoro anaenda Ubungo. Basi hivyo tulikuwa na juma la maombi la kwaya katika kuadhimisha hiyo miaka 25. Basi tukaamua tuwe na juma la maombi.
lililoanza siku ya Jumapili, mhutubu mkuu akiwa marehemu Pastor Kisaka, na ikawa tunahudhuria yani na juma la maombi, washiriki wote walikuwepo, tulishiriki vizuri sana. Ilipofika siku ya Ijumaa sasa ndipo wakaja Ubungo Hill na Morogoro mjini, tukaanza rasmi ile programu ya uimbaji siku ya Ijumaa, Jumamosi tukahitimisha Jumapili. Na tulipohitimisha Jumapili, mgeni mwaliko, mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Kanali Masawe, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa ambaye ndiye alitakiwa mgeni rasmi. Ilifana sana. Kanali Masawe alifurahi, kuna wimbo aliupenda naye akapanda akaimba sauti ya tatu. Sherehe ilikuwa nzuri, utukufu wa Bwana ulionekana.
Unaposema kwaya ya kanisa, si kwaya ya watu wenye umri wa makamo. Miaka ya nyuma kidogo, kwaya ya Mwenge ilikuwa mjumuiko wa watu wa rika mbalimbali, kuanzia watoto hadi watu wazima.
Lakini kwaya hii ilikuwa na ushirikiano mkubwa sana kutoka watoto wadogo hadi watu wazima. Ulikuwa na watoto ambao walikuwa na majoho maalum. Nakumbuka wakati huo anaitwa Tabita Nyaruhucha pamoja na marehemu Resti Chogero. Hawa walikuwa ni waimbaji wazuri, lakini walikuwa ni watoto wadogo. Lakini vipaji vyao viliweza kutumika kiasi kwamba nakumbuka Dani Maganga na mtu mwingine mmoja walishiriki katika kuhakikisha kwamba wanawashonea majoho ili waweze kushiriki sawa na waimbaji wengine.
Kisha nikaona malaika akishuka toka mbinguni, mwenye injili ya milele, akisema kwa sauti, mcheni Mungu na kumtukuza, hukumu imefika. Kisha nikaona malaika akishuka toka
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakika katika changamoto mbalimbali za yule muovu, Mungu amekuwa mwaminifu wa kwaya ya Mwenge kuhakikisha kazi yake inasonga mbele.
Nakumbuka mwaka 2021, ilikuwa 2020, kwaya ya Mwenge tulienda kurekodi albamu ya Boma la Shaba kule EPC. Nakumbuka wakati wa recording tulikuwa tunalipia venue. Kwa hiyo tukalipia venue pale 200,000. Kwa hiyo tukarekodi mpaka usiku, waimbaji wakaonekana kuchoka, lakini pia yule anayetu nani producer naye akaonekana kama kuchoka, lakini mimi nikawatia moyo, nikawaambia hivi, Bwana, naomba tuendelee na kazi ya Mungu kwa sababu tumeshalipia hapa 200,000, tusipomaliza hii kazi ina maana tunakuja kulipia tena. Ninawasihi tuende tufanye hii kazi ya Mungu. Wengine wakasema tumechoka, nikawaambia wale waliochoka kaeni pembeni. Ni wangapi hawajachoka? Wakabaki ambao hawajachoka, na nikawaambia tuendelee na hii kazi. Tukaendelea na hiyo kazi mpaka saa 8 usiku. Kiukweli mimi ni kiongozi ambaye wakati mwingine naweza nikaonekana vibaya kwa wakati huo, lakini baadaye wakija wakakumbuka jinsi ambavyo sikubali kukatishwa tamaa pia, lakini pia nikiamua kitu changu kinafanyika. Na sasa hivi Boma la Shaba ni DVD moja ambayo ni matata sana. Ni yani hata ukiangalia utafurahi. Hakuna mahali panaonekana kuna mtu alichoka. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Lakini pia waimbaji hawa tumeenda Buswegwe kule Butiama. Kiukweli safari ilikuwa na matatizo. Yaani ilikuwa na matatizo, kazi ya Mungu sio lele mama. Lakini tukasema tunakwenda. Nawaambiaga tu heroes never die, twendeni. Tukaenda kule tumelala, tumeumwa na siafu. Siafu ameingia mpaka kwenye nywele. Tukasema jamani tunafanyaje hapa? Kuna watu walisema jamani hapana, tukalale guest house. Wengine wakasema jamani hapana, hii turudi. Haya. Tukasema jamani asubuhi tukiamka, yani tuko tayari hata tukalale mahali.
Wanaume wageuke kule, wanawake wageuke huku, kuliko sisi kwenda kulala gesti. Basi tulivumilia hivyo kwa shida na tukapiga dawa ya mende ile expel, dawa ya mbu, na ile naye ikatuua sauti, sauti tena zikafa. Tukasema hii yote ni shetani. Kwa hiyo tulisema jamani, leo tusile kitu, tufunge tuombe. Kwa hiyo tulifunga, tuliomba na Mungu akaondoa zile siafu na pia harufu ya dawa ikaisha pale, tukaendelea na huduma ya kazi ya Mungu vizuri. Lakini sio hilo tu, changamoto zilikuweko za kutosha. Pia aliyekuwa ametuahidi kwamba angetuletea pesa kwa ajili ya kutulipia hiyo safari, naye akataka kuingia mtini. Kwa hiyo kwa bahati nzuri sana nilikuwa na pesa pale kama milioni 1 na kitu. Kwa hiyo nilirescue mambo na safari ile ikawa shwari. Kwa hiyo tu kama viongozi tunapochaguliwa tunajitahidi sana kuangalia huku tunakoenda kumekaaje. Nikawaza sana nikasema sasa kama sikuwa na ile hela waimbaji wangefanyaje? Lakini Mungu alitusaidia, hayo yote yakawezekana na tukarudi salama.
Miaka 45 imekuwa miaka ya baraka, neema, upendo, ila ndani ya miaka hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo yameikumba kwaya ya Mwenge, ikiwemo kuondokewa na waimbaji mbalimbali waliokuwa sehemu muhimu ya kwaya hii. Pia vipo visa mbalimbali vya kusisimua ambavyo vimewahi kuikumba kwaya hii kwa utume. Vingine vinagusa mtu mmoja mmoja na vingine vinagusa kwaya nzima.
Kulitokea kipindi fulani changamoto kama nyakati mbili hizi, maana niliongoza muda mrefu kwa matron. Kuna kipindi kikafika ya kwamba wale waliokuwa wanasuka nywele wanyoe. Ilikuwa ni jambo kubwa, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawataki kabisa kukata nywele zao, na kuna baadhi ambao walikataa kwamba hatuko tayari kukata nywele. Hiyo ni mmojawapo, kwa sababu ulikuwa ni msimamo wa kwaya kwamba tuwe na nywele za kawaida kama mnavyoniona mimi, lakini kwa mabinti walikataa. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu mimi nikiwa kama matron, na nikikumbuka mwenyekiti alikuwa ni Dani Maganga. Lakini ikatokea kipindi kingine, mavazi yalileta shida kidogo. Wengine wanataka hivi na wengine wanataka hivi. Kulikuwa na mvutano mkubwa sana. Sijui kama ulikuwepo, unakumbuka huu mvutano. Ulikuwa ni mkali kiasi kwamba kwaya tukawa magrupu haya, wanaume pia wakawa na upande wa wanawake zao, wengine tukabaki, mpaka kulikuwa na majina. Kama mtakumbuka, kulikuwa na Yoso, alafu kulikuwa na nini, yaani tulipewa majina kwa sababu ya huo mgogoro. Ulikuwa ni mkubwa, ulifukuta sana, lakini Mungu ni mwaminifu, tulikaa tukausovu na mwenyekiti aliyekuwepo. Nakumbuka mwenyekiti alikuwa ni Andrew Yohana. Tuliweza kukaa tukausovu, ukaisha, tukaendelea.
Mwaka 84 tulikuwa tutengwe kuwa kanisa, na ilitokea nilikuwa naumwa, lakini pia ilitokea kama bahati mbaya, wakati maandalizi yamekamilika ya kutenga kanisa, aliyekuwa kiongozi wa kwaya akasema kwaya imevunjwa na sasa haipo, tuanze upya. Bahati mbaya tulikuwa tuko chini ya Magomeni, hatujatengwa. Ilisababisha hata kutengwa kuwa kanisa kucheleweshwe kwa mwaka mmoja mzima. Tutengwe pamoja na kanisa la Manzese, lakini sisi tulichelewa zaidi mpaka mwaka 85 mwezi Juni. Naikumbuka sana kwa sababu nilikuwa kiongozi wa kundi mwaka 83, 84, 85 mwezi wa 6 ndio tulitenga kuwa kanisa, na kuanzia hapo kwa kweli tuliendelea. Tulikuwa na mzee Julius Zakayo Kerenge, alinitia moyo sana, alinitia moyo, tukaanzisha kwaya Ika take off, ndio Mwenge mnayoiona mpaka leo. Haijawahi kupata mgogoro tena mzito kama huo. Nadhani ukisikia kwaya imesimama ni shida moja kubwa sana, mpaka kuja kuisimamisha tena ilitugharimu sana. Kwa hiyo hilo ndio moja tukio ambalo nalikumbuka lililoniumiza sana.
Maisha ni sarafu yenye pande mbili. Kuna upande wa majonzi na upande wa furaha. Ukikaa na wakongwe watakupa pande zote za sarafu za kwaya ya Mwenge.
Kwaya ina majoho sasa hivi mengi tu, lakini ilikuwa mwaka 1997 ndo kwaya imekuwa na majoho ya kwanza. Kanisa lilitoa pesa, kwaya ikashona majoho ya blue na kuyavaa. Mara ya kwanza tuliyavaa hapa kanisani, na kesho yake tukaondoka kwenda makambi ya Msufini Morogoro, na tukayavaa siku ya Sabato. Kuna safari moja ambayo ilikuwa safari tuliokwenda Igoma Mwanza. Tulitoka Mwenge usiku tukapitia Arusha. Tulisema hii safari tunaenda kwenye makambi, lakini lazima iwe safari ya utalii. Tukaamua kwamba tupite Arusha ili tupite Ngorongoro, Serengeti, ndipo tuingie Mwanza. Safari ilipendeza, watu waliangalia wanyama mpaka wakafika mahala wanasema, bana basi tumechoka. Lakini kitu kilichochekesha zaidi, tukiwa pale kwenye geti la Ngorongoro tukiwa na chakula chetu, make tuliondoka na chakula. Kufika pale, ile kontena iliyokuwa imebeba mboga au kitoweo ikaanguka chini, basi nyama yote ikamwagika. Palikuwa na nyani pale, walifurahi sana nyani, walichukua zile nyama. Lakini basi tukawa tumebaki na wali na vimboga mboga tukala huko njiani. Hiyo nalo ilichekesha sana tembecho.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge jijini Dar es Salaam linapenda kualika nyote kujumuika na kwaya ya kanisa Mwenge katika kumjengea Mungu nyumba ya ibada.
Sisi kama wanakwaya wa mwaka 2025 tunapenda kuwashukuru sana mliojumuika pamoja nasi hapa na wengine ambao mnatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, moyo wenu kwa Mungu wenu ambao mmeamua kujitoa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi kuu. Hizi tu ni rasharasha za kuja katika tukio letu lingine la miaka 50 ya Jubilee ya Kanisa la Mwenge.
Tunakualika wewe mtu wa Mungu uweze kukaribia ili uone ukuu wa Mungu katika kilele cha miaka 45 ya utume katika kwaya yetu ya Mwenge Adventist, ambapo watu wengi wanatazamia kuja kwa ajili ya tukio hili. Panga kuja kumuona Mungu akifanya makuu, lakini haitoshi, panga kumtolea Bwana katika kipindi hiki ambapo katika kilele cha kuanzia siku ya tarehe 22 mpaka tarehe 26 ya mwisho wa kilele cha tukio hili, watu wengi wanakusudia kumletea Bwana sadaka ili kumuinua Mungu katika kumletea sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Uimbaji si swala la hiari, bali ni amri ya Mungu mwenyewe. Kupitia Wakolosai 3 mstari wa 16, Mungu ametuasa tuziimbe tenzi zake. Neno la Kristo lidumu ndani yetu kwa wingi, mkifundisha na kuonyana katika hekima yote, na huku mkiimba zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, na mkiwa na shukurani kwa Mungu mioyoni mwenu. Pia katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 19 hadi 20, neno la Mungu linasema, zungumzeni kwa maneno ya zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, mwimbieni Bwana nyimbo za zaburi kwa shukurani mioyoni mwenu. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu anapenda sana nyimbo zinazomsifu. Unapoimba kwa sifa, ukimsifu Mungu, kiukweli hakuna kingine ambacho Mungu anahitaji kwetu sisi wanadamu isipokuwa kuimba au kumsifu.
Hakuna kazi ambayo itadumu kama ya uimbaji. Tunaambiwa kwamba mbinguni hatujafika, lakini tunaambiwa kwamba mbinguni tutaendelea kuimba siku zote, tunaimba mbele za Mungu. Ni kazi ambayo itaendelea mbinguni, lakini kuna kazi zingine za kuhubiri, za kupeleka vitabu zitaishia hapa hapa duniani. Kwa hiyo najivunia kuwa mwimbaji, ninajivunia na ninapenda. Pamoja na kwamba sauti sasa inakuwa inakwaruza, sio ile nzuri ya zamani, lakini bado nimo, sitaacha. Nitaendelea kumwimbia Mungu wangu mpaka pale ambapo Mungu atasema sasa yatosha. Kupumzika au kuwa na kitu fulani ambacho kinaweza kikanifanya kwa kweli nisiweze kuimba.